Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Naendelea tafsiri sura Taha na tumefikia katika aya ya 36. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala qad utita su'laka ya Musa. Aya hii ni jawabu ya mambo 11 aliyoomba Nabii Isa, Nabii Musa, nimekosea kidogo. Nabii Musa alayhi salam, baada ya kuambiwa kwamba hii kazi itakuwa ni yako ya utume kwenda kulingania Bani Israili, lakini kabla yote hayo anza kwa taghia hadha Firaun, idhhab ila Firaun innahu tagha. Maombi yake 11 limekuja kwa jawabu ya jawabu hii, qala qad utita su'laka ya Musa. Kaomba nini kwanza? Ya kwanza, rabbi shrah li sadri, ya pili wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, nne waj'al li wazira min ahli haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira, 10 innaka kunta bina basira, 11. Wengine wamehesabu hivi, wengine hii nyingine sharh juu ya zile juu ya yale maombi, lakini wengine wasema kila moja tia katika maombi. Kwa hivyo maombi yote 11 jawabu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake deko likizidi na kujipendekeza zaidi na unyenyekevu unazidi na utiifu unazidi na kustaja kile utakachokifanya, kai nusabihaka kathira, kusabih kwa wingi, wanadhkuraka kathira, na dhikri itakuwa kwa wingi, yote uliotufanyia, innaka kunta bina basira. Ewe Mola, wewe kwa hakika ulikuwa nini? Unatuona, si kuona kwa macho tu kwamba unatuona kwa kila jambo na kutuelea na kutuongoza na kutulinda malezi. Kwa hivyo aliopata uangalizi mkubwa na malezi, inaya arrabania wa tarbia arrabania aliyoipata tokea udogoni. Hayote haya ulikuwa unatuona sana ya Rabbi, innaka kunta bina basira, ulikuwa unatuona, yani sio kutuona tu, na kututazama na kutulinda na kutulea. Ewe fikiri, Firauni anaua watu kila mwaka na mwaka anawachia kila mwanamume katika Bani Israeli akizaliwa anaua. Kwa nini? Kaoteshwa ndoto kwamba mmoja katika watu hawa atakuwa ndo sababu ya kuuliwa kufa katika watoto wa Bani Israeli. Kama ni hivyo, khalas, chinja chinja wote. Watu wakasema tutaishiwa na watumwa hapo wenye kutufanyia kazi zetu. Mabwana waliokuwa chini ya Firaun wakaomba, basi akasema khalas, mwaka tunachinja, mwaka tunaacha huru, tunaacha hai, mwaka tunachinja, mwaka tunaacha hai. Kwa bahati, kabla miaka miwili au mitatu, kama ilivyosemekana kwamba Harun kazaliwa katika mwaka wasiouliwa watoto wanaozaliwa wa kiume, yukatilu abnaahum wa yastahi nisaahum, wakioa abnaahum, watoto wao mwaka na akiwachia mwaka. Harun kaja kwa bahati nzuri, alikuwa katika mwaka usiouliwa, kapona. Musa kaja ili Mwenyezi Mungu atazame inaya yake na tarbia yake, innaka kunta bina basira. Fi'lan anavyosema anakusudia Musa, kwa sababu kwamba anajua alipata ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutoka naye anazaliwa. Vijana wote wao nafikiri Firauni na security yake kubwa iliyokuwa anafanya kazi, hakuna tumbo moja lilovimba katika majumba ya Bani Israeli yote, ila wanajua huyu anakishashika mimba, mwanamke fulani anashika mimba, anangojewa karibu na kuzaa, kila dakika anapitiwa. Mamzaa tu nani, mtoto wa kiume wa kike? Wa kike, kaa naye, wa kiume mlete.
Kwenda kuchinjwa. Ilikuwa hali kama hii, hakuna anayepita. Lakini kisa cha Musa la innaka kunta bina basira, mambo yote 11, jawabu dogo kabisa. Subhanaka ya Rabb. Jawabu lake ni aya 36, qala qad utita su'laka ya Musa. Qala, akasema Rabb, mambo yako mekwisha, mekwisha ya Musa. Wako katika wadi Tuwa, buqati mubaraka, katika eneo lililobarikiwa, hapo uliposhushiwa wahi. Usifikiri kwamba Musa alayhi salam anapokuja kuambiwa tumekuchagua kwa mtume ni kitu kipya kwake. La, mengi sana alikuwa anayapata, lakini hajui anakwendaje. Mbona sisi tunadekezwa hivi na Mola? Lakini hajui nini cha kufanya, kwa sababu hajafikia watu kwa utume. Apone, asiuliwe katika mwaka kuuliwa, halafu aingie katika kasri ya mfalme mwenyewe mwenye kuwa watu, aishi aelelewe kule. Jambo kubwa sana hili. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kama alivyosema, qala qad, bila hakika, kwa hakika, na hii qad hii inatia nguvu zaidi hayo nataka kusemwa, bila shaka na kwa hakika. Qala qad utita sulaka, hakika umepewa maombi yako. Sulaka ya Musa, ewe Musa, umepewa yote iliyotaja yote, hamna hata isipokuwa kadha, hakuna isipokuwa. Sulaka yani swala lako, yani maombi yako yote. Na kama wanavyosema mufassirin, sulaka sio sualaka, sula na sual. Sula imepungua katika ukisema sula, sual sin na dhamma, halafu wao yenye hamza juu, kwa sababu ikiwa kabla yake dhamma, basi ile hamza alif haiwi katika alif au peke yake, lazima iwe juu ya wao, juu ya wao lazima. Kwa nini wa hamza inatoa juu ya wao? Hamza inatoa juu ya alif, hamza inatoa juu ya ye, hamza inatoa juu ya wao. Inapokuwa dhamma inatoa juu ya nini? Inapokuwa kabla yake ikiwa dhamma inatia wao, halafu hamza juu. Kama unaandika mu'min, mim dhamma, u ile inakuwa juu ya hamza juu ya wao, mu'min. Su'laka, sin dhamma, halafu u inakuja juu ya wao, su'laka. Taib, hapa su'la na kuna sual, su'l na sual. Su'l wanasema upungufu wa alifu, sual, alifu ya mada hii kunasababisha ile swala lenyewe ombi lako ni kuwa dogo zaidi. Katika lugha, katika kaida ya kilugha wanasema nini? Wanasema lianna ziyada fi lmabna ziyada fi lmaana, ziyada fi lmabna ziyada fi lmaana, wanuqsan fi lmabna nuqsan fi lmaana. Kila ikizidisha harufu neno katika neno, basi inazidisha maana kubwa zaidi, na kila kipungua na upungufu wa maana. Sual, suala umeomba jambo kubwa, akhi, vipi utapewa yote haya? La, hilo ni sual basi, sual sio sual, kiji swala kidogo. Kwa hivyo kimedogoshwa, kimfanya kidogo, tena unaomba ni vitu kiduchu kabisa kwa neno sual. Alladhi talaba Musa shay'un basit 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 inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu jambo dogo, shay'un hayyin binisbat ataa arububia. Ataa ya Mwenyezi Mungu kubwa sana, na wewe ulichokiomba wewe unafikiri ndio kwanza unaomba unapewa. La, wallahi tumekutazama tokea wewe hata hujazaliwa mpaka umezaliwa, tukakulinda usiuliwe, tukakuacha ulelewe katika jumba la kasri kubwa. Umeua mtu, tukamtafuta mtu akulete akukimbize, piga mtu ngumi tu moja, fajaa wajaa rajulun min aqsa almadina, la wajaa min aqsa almadinati rajulun. Imetumika kauli hii mara mbili katika Qur'an, katika Yasin. Habib Najjar kaja kutoka huko mbali, kutoka mbali kwa ajili ya kuwaonya watu. Mitume watatu umepewa nyinyi, mnakataa nyinyi, watume wa kweli hao Na kutoka mbali na nyinyi wenyewe mnapinga, mnaukataa.
Utume wa watu hao unaambia waongo wenyewe. Na hapa aliyekuja ni mtu, rajaa rajulu min aqsa madina, kaja mtu yule umbali wa pala si muhimu, ni mtu alikuja kumtanabahisha, kimbia wewe, innal mala yatamiruna, wavigogo huko chini ya Firaun wamekusanyika sasa, na mkutano mkubwa, liyaktuluku, wakuue, kimbia, nimekuja kukunasihi mimi. Akakimbia mbio kenda zake Madian, na yeye kijana na kaua. Mwenyezi Mungu amwandae kwa ajili ya kazi kubwa ya utume, halafu afanye makosa. Alikuwa mina jahilin wakati alipofanya kosa hilo, makosa. Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, katika Qasas. Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, maneno matano basi, lakini dua nzito sana. Kaiomba Musa, akatufundisha sisi tuombe siku zote. Omba bwana, wala usione tabu. Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, kwa sababu baadaye aya inakamilika, faghafara lahu, faghafara lahu, akamghafa hapo hapo akamghufiria. Aya sijui 16 sijui 17 katika Qasas. Rabbi inni dhalamtu nafsi, ewe Mola nimedhulumu nafsi yako. I'tarif, kiri kwamba umedhulumu nafsi yako kwa kufanya kosa hili. Pale ukisema ukweli, Mwenyezi Mungu anakupa maghfira hapo hapo, fa kama alivyompa Musa. Mtu asije akasema lakini yule mtume, lakini wewe muumini, lakini yule anadeko nini kwa sababu ana cheo kikubwa mbele yangu. La, Mwenyezi Mungu anamwambia marhaban marhaban marhaban. Yule aliyekosa akaja akatubu akarudi kwa Mola wake, anampenda zaidi kuliko yule mutii kwa wakati ule. Naam. Qala qad utita su'laka ya Musa, umepewa yale maombi yako yote kama ikosema 11 11. Na hii su'l mfano wake ukul, yani shay maakul, chenye kuliwa. Su'l khubz, shay makhbuz, yenye kupondwa na kunini ukafanywa mkate. Khubz, khubz, ukul. Kwa hivyo mfumo huu kuonesha kitu pia ni kwamba kidogo ala wazn fu'l mas'ul, anta mas'ul, su'ul yani mas'ula, vitu ulivyoviomba. Ma sa'alta anhu, kwa hivyo umepewa. Qad utita ma sa'alta anhu, yale uliyoomba. Qad utita su'laka ya Musa. Mwenyezi Mungu anamtanabahisha na kumkumbusha Musa. Musa anajua feva nyingi kapata, mtazamo kutoka kwa Mola, ulinzi kutoka kwa Mola mengi sana. Wewe unafikiri mamake alipopewa wahi, na hii aya inakuja pale, qad utita sulaka ya Musa wa laqad mananna alayka maratan ukhra. Takuja kueleza habari ya mamake na wahi aliopewa na nini maana wahi, lakini turudi tena katika aya inayofuatia. Qala qad utita sulaka ya Musa wa laqad mananna alayka maratan ukhra, na kwa hakika tulikwisha kufanyia hisani mara nyingine. Walaqad mananna, alman wallahu huwa almannan, mwenye kuwafanyia hisani binadamu kwa kuwapa neema mbalimbali. Walaqad mananna alayka maratan ukhra, mara nyingine. Na haina maana kwamba mara nyingine mara moja, la, mara nyingine na nyingine na nyingine, chungu zima, marat, kama wanavyosema mufassirun. Wanasema nini? Na tumekupa mara chungu zima. Walaqad mananna alayka maratan ukhra, mara nyingine. Qala qad utita sulaka ya Musa, umepewa ulichokiomba. Allah yamunnu ala Musa, anamfanyia nini? Anamfanyia wema na hisani. Ukichanganya aya mbili pamoja, qala qad utita sulaka ya Musa wa laqad mananna alayka maratan ukhra.
Naita maana pamoja eh? Umepewa ulichokuomba na tumeshakufanyia hisani mara chungu zima. Kwa hivyo leo haitakuwa ni kitu tofauti. Ndio kwanza unaomba leo, unaomba sana we. Wengine wala huombi nakupa tu. Subhanaka ya Rabb. Na nini maana yake mananna? Wallahu wal mannan. Na kule ati wale waliokuwa wanafiki alafu wakasilimu, wengine wanamsumbulia Mtume sasa, kama sisi wasingekuwa na nguvu na jeshi nguvu. Yamununa alaika, binadamu alman wal adha mamnuu, nakataza. Yamununa alaika an aslamu, wanakukaa wakikupiga kelele kama kwamba wamekufanyia favor ya Muhammad, wanakusumbulia kila mara. Yamununa alaika an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum, msikae mkakaa mkaniambia kila mara kunikumbusha ihsani ulionifanyia mimi. La tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Allah huwa almannan, anafanya ihsani na kuwapa, sio kwa binadamu kusumbulia, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni ihsani na kufanya mema. Kwa hivyo unaposema mananna, almaqsud huwa an'amna wa tafaddalna, an'amna wa tafaddalna. Na Mwenyezi Mungu anamnabihi Musa, walaqad mananna alayka maratan ukhra idh, inaingia pia katika maana, lakini tuiwache kwanza, idha auhaina ila ummika, kwamba Mwenyezi Mungu ukitizama mara chungu zima namna gani anavyomuongoza na kumpa nguvu katika manni ya Mwenyezi Mungu li Musa alayhi salam, ma alqa min alinaya rabbaniya, uangalizi wa kiungu, wa riaya aluluhiyya, na ulezi wa kiungu aliopata Musa alayhi salam. Wakati mfano anapoambiwa na Mwenyezi Mungu, taban katika kuzaliwa kwake, katika kunyonya kwake, wahina ila ummi Musa an ardhihi, tutakuja kusoma katika Al-Qasas aya za mwanzo, tutatizama aya inayofuatia pamoja na Al-Qasas. Mnyonyeshe, fa idha khifta alayhi faalqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wajailuhu min al-mursalin. Tusoma sasa hivi tutatambua hii na aya inayofuatia, kwa sababu ina muhimu katika aya hizi mbili, na hii katika jumla al-man, ihsani aliyofanyiwa Musa na Mola wake. Anaambia wakati mwingine, tazama, anaambiwa nini? Mwenyezi Mungu tuonesha al-inaya al-mustamira, uangalizi uliokuwa unaendelea. Anapoambiwa katika aya biayatina, kwa aya zetu, antuma wa man ittaba'akum alghalibun. Mwenyezi Mungu anampa nguvu Musa kwa aya zetu na ishara zetu, nyinyi wawili, wewe na Harun, wa man ittaba'akum, na waliokufuateni wote walioamini, alghalibun, njoo wenye kushinda, tashinda maadui zenu. La takhafu darakan wala takhsha, la takhafu, katika hali kwamba inna la mudrakun, washatudirika washatufikia hawa, inna la mudrakun. Qala kalla, kaambia nini watu wake? Jeshi la Firaun nakuja nyuma, bahari mbele yetu, utakimbia utakimbia. Aljaishu min waraikum walbahru min amamikum fa aina almafar, utakimbia wapi? Inna la mudrakun, washatuwahi, washatuua. Musa anaambia kwa sababu anajua Almannani yupo, anampa ihsani kila mara, na wakumsema kishamwambia biayatina antuma wa man ittaba'akum alghalibun. Halafu anasema nini Musa? Kwa uhakika hasa qala kalla inna li rabbi sayahdin, na Mola atakayenipa hidayah. Pale pale kaambwa piga bahari, ikawa yabis kavu, imetenguka ardhi ile nini, bahari ile ikaenda sehemu mbili, ikawa kama jiwe, kama mawe yaliyosimama makubwa, au kama jabali, mlima, na njia safi, hao piteni. Ala, kuna njia leo. Tazama Mwenyezi Mungu amewafumba akili zao na macho yao, hatuwafate tu, na wao wakaingia kati.
Ngoja wale wamalize kuvuka tu, wanaogopa na hata wako njiani, jeshi lazidi kukurubia na sisi mwendo wetu mdogo. Basi Mwenyezi Mungu anaambia la takhafu darakan wala takhsha, usiogope kwamba wao watakuwahini kukufikieni. Idraku ya yadrikukum, inna la mudrakun, la takhafu daraka wala takhsha, wala usiogope uoga wote mwingine, ukiwacha kwamba utakufikieni au uoga kwamba labda bahari itarudi tena kufunikeni au la takhafu darakan wala takhsha, la takhaf innaka anta al-a'la. Mara nyingine hiyo, usiogope, wewe ndio uko juu kuliko, wewe ndio mshindi juu yao. Wewe na piga tu, tupa fimbo yako, tazame namna gani mijoka yote itavoliwa. Kwa hivyo ukitazama yote hii, walaqad mananna alayka maratan ukhra, lakini zaidi idh auhaina ilaika, sasa tutakuja kuelezea yeye. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura Qasas, ndio sura hii hasa kama Yusuf yote Qasas ni Musa tu na habari zake kuhusu Musa. Na hapa aya 7 katika sura Qasas Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema wa auhaina ila ummi Musa, tukamfunulia na kumfahamisha mama yake Musa, an bi an bi hapa auha bi kadha, lakini haipo an hapa, an ardhihi, ewe kwa anaambiwa mnyonyeshe. Kwa nini ambaye mnyonyeshe? Mama hajui kama ananyonyesha mtoto? La, kadhaa mwaka wa kuuliwa watoto wa kiume wa Bani Israili, na ndio kishazaliwa, nifanyeni? La, wewe nyonyesha tu, mwacha ale kwanza. Itapofika haja kuliwacha ziwa itahitajia muda mpaka tupofika hapo tupokusudiwa kufika, atakuwa na njaa kupiga kelele, lakini kwanza mnyonyeshe sasa hivi. An ardhihi, mnyonyeshe. Fa idha khifta alayhi, na ukimwogopea, kumwogopea la nini? Wasije jeshi la Firauni wakamchukua mtoto. Haya tayari leo kishajifungua, tumbo lishaondoka, wanawake wanaingia wanatazama, hamna tumbo. Haya, anapotoa habari, haya nenda nikamchukua mtoto wa kiume, tushamwona, sio mtoto wa kike, tushamtazama, haya wa kiume, mzeteni. Harun kapona mwaka ambao wasauliwa watu, lakini huyu Musa maksudi kwa inaya rabbania, uangalizi wa Mwenyezi Mungu na malezi ya Mwenyezi Mungu yamehitajika kwamba huyu mtoto apitishe miujiza yake Mwenyezi Mungu, aya ishara kwamba azaliwe mwaka kuliwa na hakuna anayepona, lakini Musa kapona na kalelewa na huyo anayeua. Sawa, subhanaka ya Rabb. An ardhihi fa idha khifti alayhi, ukiwa unaogopa asije akachukuliwa akaenda kuuliwa, fa alqihi fil yam, mtumbukize katika mto au katika bahari. Imetafsiriwa yam, mto au bahari, ikiwa bahari ahmar, ikiwa nahar, mto wa Nili. Almuhim, fa alqihi fil yam, mtie, alqi, mtupe, alqi asak, simetaja alqi kule, itupe fimbo yako au iweke, fa alqihi fil yam. Yani hii pengine wewe akajificha jificha asionekane, asije akauliwa, ina usalama kidogo, nampeleke kwenye mauti mbele yake, mtumbukize katika bahari, bado nimemwogopea, basi mtie katika bahari. Ala, wewe unazimuni mtu akwambia kama unaogopea hivyo, faili kwa gumu zaidi bila shaka utashtuka. Alqi fil yam. Tayeb, sasa la, hii wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala takhafi wala tahzani, nataelezea wahi makini. La takhafi, usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike, usiogope kwa tauliwa, wala usihuzunike, maana athari ya huzuni ile kwa uoga wako kwamba mwanao atauliwa, wala usihuzunike. Inna radduhu ilaiki, tutakurejeshea, wajailuhu, tutamjalia, tutamfanya minal mursalin, mitume. Wanasema katika wafasiri wengi hapa katika aya hii, katika wahi hii mna fi'l amri mbili wa nahi mbili, kataza negative, na bishara mbili. Nini amri mbili? Idha khifta alayhi nini, faardhihi na alqihi fi lyam, nyonyeshe mtupe katika bahari. Nahi mbili, la takhafi la tahzani, usiogope usihuzunike. Bishara mbili, anampromise inna radduhu ilayki, tutakurejeshea mwenyewe, wajailuhu min al-mursalin, tutamfanya mitume. Na mbili yote yani hii aya ina mambo sita ndani yake. Na radduhu ilayki kwamba wewe hata si unamtiba, wewe mtumbukize tu, Upepo utamleta kwako, upepo Mwenyezi Mungu utampeleka kwa Firaun, alafu mtoto atarudi kwako. Watatafuta kunyonya, mtoto anageuza kichwa, hataki, hataki ziwa lolote kabisa, mtoto atakufa. Imraatu Firaun chanza wasiwasi, anakwenda dada yake Musa, mkubwa wake wa kike, nikujulisheni fulani, mama atakayeweza kumnyonyesha akakubali ziwa lake, basi takuletea. Akienda kaitwa mama, njoo amlee mwenye katika kasri na mama mtu, mama kubwa. Sura kisa, utapokuja utapokaa ukasoma qisas ambayo tushaipitia zamani, tushasoma kisa hichi, yani mambo makubwa sana. Unaposoma qala qad utita su'laka ya Musa, yule uliomba sasa hivi ya mambo rabbi shrah li sadri, su'l sio sual, su'l dogo dogo, wala qad mananna alayka maratan ukhra, chungu zima. Halafu sasa idh auhaina ila ummika ma yuha. Tutizame aya ile sasa, hii ambayo inaendelea na katika Taha, halafu tutaunganisha. Utasema mbona hii Qur'ani inaleta repetition, rejea na kurejea? Maanake nyinyi mnamshambulia mnaporejea aya mara mbili tatu, basi shambulia Qur'ani kama unaweza au sio? Unaikuta aya hii na kule mesela, la, chungueni katika aya mna mambo tofauti ndani yake. Hizi zote ni jigsaw puzzle, wanasema vipande vipande vya kuunga mpaka picha ikakamilika. Ndio maana yake unaposoma wewe idha wahaina ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisahili ya'khudhu aduwwu li wa aduwwu lah. Si ndio aya inavyosema, au sio? An iqdhi fihi fi tabut faqdhi fihi fi lyam falyulqihi lyammu bisahil ya'khudhu aduwwu li wa aduwwu lah waalqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini. Tayib, tazameni aya inasema nini hapa? Idha auhaina ila ummika ma yuha, nini alimpa wahi? Kwanza tujue kwamba neno alwahi, alwahi bimaana i'lamun fi khafa. Mambo mawili nataka kuzungumza katika aya hii, idha auhaina ila ummika ma yuha, i'lamun fi khafa, kumfikisha habari, kumpasha habari mtu kwa siri. Hii maana yake alwahi. Tayib, hal kwamba auhaina ila ummi Musa ilikuwa mfumo gani? Mmoja katika watatu, ama inaweza kwa nini kumpeleka malaika kama alipeleka Bi Maryam, alipeleka nini? Fatamathala laha basharan sawiya, Jibril kajifanya kama binadamu aliokamilika. Sasa akienda kumpulizia roho akazaliwa Isa, akazaliwa Nabii Isa, sio? Kwa hivyo inaweza kuwa ilham kwa kupeleka malaika au haina la ummi Musa, hal kapelekwa malaika? Allahu a'lam, hajataja. Hal ilikuwa njia nyingine ya kufikisha wahi kwamba nini, ruya manamia, kwamba kaona nayo katika usingizi, pia ni katika njia nini ambayo au ilhamun. Ilham ni maana kupashwa na habari ukawa unahisi kwamba hili jambo unalijua. Ilham min Allah, ilikuwa ilham yakdhifu Allah fi qalbi ummi Musa, ambayo Mwenyezi Mungu amemtilia katika moyo wake Ummi Musa, hata aambiwe mtumbe mtoto katika nini, katika bahari, alafu na akafanya nani atamwambia? Hata kimjia shetani gani au nani mtu aka bwana, unajua atakuja kumua Firauna, hebu kamtie baharini, kamtie kisanduku mtupe. Nani asubutu aseme hivyo? Atafute kwenye kichaka mfiche, akaliwa na chui lakini aseme kwamba ni mtu mgiza bahari, nani mwatazima anafanya hivyo? Lakini inapokuwa wahi kutoka kwa Allah kwa ai njia yote ile, wahi ya Ummi Musa Halafu tazama kauli moja pia tutazama katika aya utita sulaka ya Musa nini kwanza kasema nini? Qala qad utita sulaka ya Musa wa laqad mananna alayka maratan ukhra idha auhayna ila ummika ma yuha, idha auhayna ila ummika ma yuha, si ndio maana yake au sio? Haya, idha auhayna, wakati tulipomfunulia mamako yaliyofunuliwa, ma yuha. Nini maana yake yaliyofunuliwa? Ma yuha, ibara kuonesha yale yaliyofunuliwa chungu zima, Mama peke yake ndio mwenye kujua habari hizi. Hii ndio tu alioileta ikajulikana na watu, akaidhihirisha Mwenyezi Mungu. Lakini la, kuna mambo mengi chungu zima. Ukisoma Surat Al-Qasas utaona kwamba alikuwa tayari anataka kwenda kusema mwanangu litakalokuwa na liwe, tukamzuia, tukarabatna ala qalbiha, tukaizuia moyo wake nini, akastahimili. Hajataja kwamba ni mwana, lakini ilikuwa tayari katika makisa. Kwa hivyo ma yuha, na ukisema mfano kama huo mwingine, auhaina uhiya ma yuha, wewe fikiria kadri utakavyotaka kufikiria wahi gani kapewa. Au mfano aya nyingine, mfano kama faghashiyahum min alyammi ma ghashiyahum. Wao kina Musa si wamepita na watu wake Bani Israeli, huku nyuma waje Firaun, kaja bahari baada ya kuwa majabali mawili pale pale, ikarejea tena kama maji yakawa, faghashiyahum, ikawafunika yale yaliyowafunika. Hali imewafunika nini? Yale maji tena ikawa maji ikawa imefunikwa, kuna jambo jingine, dharba nini, ukofu, chochote kile kinaingia, ma ghashiyahum, inaleta maana kubwa sana. Faghashiyahum min alyammi ma ghashiyahum, yani wewe kadri utakavyofikiria ghashia, kufunika kule, basi unafikiria. Au unapokwenda katika Surat Najm, walmutafikata ahwa, almutafika vile vijiji walikuwa wakiishi qaumu Lut, ambavyo nini vilikuja vikafudukizwa. Faghashaha ma ghasha, ile ma la Ummi Musa ma yuha, mfano wake yani kwamba nakuachia Mwenyezi Mungu ukae ufikirie adhama ya ile jambo lenyewe. Faghashaha, Mwenyezi Mungu akafudukiza ma ghasha, vijiji vine ambao wanaitwa ni Sadum, Amura, Aduma, Sibim, sijui nini. Yani kwa kizungu zao ukisoma vitabu vya Bible na vinginevyo utaona sana Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah. Sodom ni Sadum, ni watu wa Sadum ndio waliokuwa na practice mambo ya wanaume kwa wanaume. Hata katika lugha wanatumia katika Kiingereza wanasema ni Sodomite. The action done by the Sodom, people of Sodom inaitwa Sodomite. Kitendo cha zina cha wanaume kwa wanaume kinaitwa Sodomite kwa kizungu na mengineyo pia. Lakini sasa kwa sababu ya watu wa Sadumu tu. Kwa hivyo faghash walmutafikata, almutafika wale waliopinduliwa kufudukizwa, ma walmutafikata ahwa faghashaha ma ghasha. Hebu niambie, mji wote ufudukizwe juu chini, kitu gani kilichokuwa juu yao kilikuja kwa udongo, kwa mawe, au sio? Faghashaha ma ghasha fabiai alai rabbika tatamara, kitu gani ukutia shaka katika neema za Mwenyezi Mungu? Tayeb, kwa hivyo hapa tukitazama